Naam, Mwana Sport, Mwana Steam TV, karibu ndani ya Steam Sport. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuzungumza mambo mbalimbali ya kimichezo yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni michuano ya Mapinduzi Cup ambayo inaendelea katika visiwa vya Zanzibar katika hatua ya nusu fainali ya pili ambayo inakwenda kuchezwa Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo mchezo unakwenda kuchezwa siku ya leo majira ya saa 2:15 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati. Hapa kwenye mvuke wa kisport tunakwenda kuangalia ni mchezo ambao tunataraji kwenda kuona mchezo wa namna gani. Katika meza ya uchambuzi utakuwa nami Steven Mapunda kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha uchambuzi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaomba uweze kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kuseti nywele kwa style tofauti tofauti, wanasuka misuko ya aina mbalimbali, wanapaka makeup and simple makeup, wanapamba maharusi na kubwa zaidi wanatoa elimu ya urembo kwa ada nafuu kabisa. Kozi fupi ya miezi 3 wanaweza kutoa kwa ada nafuu kabisa. Wanapatikana Kimara Stopover, karibu na ofisi ya serikali wa mtaa wa Kimara Stopover. Fika Kimara Stopover, ulizia ofisi za serikali ya mtaa wa Stopover. Ukifika hapo katika jengo la Kapinga floor ya chini kabisa utawakuta Jema House of Beauty wakiwa wanatoa huduma hapo. Na kwa maelezo zaidi unaweza ukawapigia kupitia nambari 0656527058. Kwa kupiga namba hii unawapata moja kwa moja Jema House of Beauty ambao wanakuambia Jema House of Beauty, your beauty is our duty. Basi karibu waweze kukuhudumia. Karibu mwana Steam TV tuweze kutazama mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate, mchezo wa nusu fainali ya pili ambapo mshindi wa mechi hii anakwenda kuungana moja kwa moja na Mlandege ambao walifanikiwa kuweza kuwafurusha APR kwa mikwaju ya penalti 2 dhidi ya penalti 4 ya Mlandege na kuweza kutinga hatua ya fainali, na wanakwenda kulitetea kombe lao fainali huku akimsubiri mshindi baina ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate. Basi karibu tuweze kutazama mchezo huu wa Simba dhidi ya Singida. Tunaenda kuona mchezo wa aina gani? Kiukweli ni mechi ya marejeano, naweza kusema hivyo kwa maana kwamba ni moja ya mechi ambayo wameweza kupata bahati ya kukutana mara mbili katika tournament moja. Wewe utakuwa shahidi, walikutana katika hatua ya makundi na Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2, na pia ukiangalia katika ligi kuu pia wameshakutana msimu huu na Simba kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Lakini pia vile vile itakumbukwa pia waliweza kukutana katika ngao ya jamii kule Tanga na Simba kuweza kuibuka na ushindi kwa mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ukiangalia katika mechi walizocheza mpaka sasa mechi walizocheza mpaka sasa, mechi ya Mkwakwani Tanga ya ngao ya jamii, mechi ya ligi kuu pale Liti na mechi iliyochezwa Zanzibar katika Mapinduzi Cup. Katika mechi tatu hizi unakuja kuona kabisa mechi mbili Simba Sports Club wanaibuka na ushindi ndani ya dakika 90 na mechi moja wanatoka sare, lakini Simba anakwenda kupata faida ya ushindi katika mikwaju ya penalty. Kwa hiyo ukiangalia hapo Simba anakuwa na historia nzuri kabisa mbele ya Singida Fountain Gate pale ambapo wamekutana. Kwa hiyo Singida anaingia akiwa katika mechi hii akiwa na deni kubwa la kuweza kuondoa uteja ambao wameutengeneza kwa Simba Sports Club, kwa maana Simba amekuwa na confidence kubwa zaidi ya kuweza kupata matokeo mbele ya Singida. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya Singida kuweza kuonyesha Uwezo wa kuweza kumvimbia Simba ili asije akazoea kuweza kumuonea. Lakini wakati huo huo pia ikumbukwe kuwa Simba Sports Club na wenyewe pia wamedhamiria kuweza kufanya makubwa msimu huu, kwa maana walianza msimu wakiwa na kombe la kwanza ambalo ni Ngao ya Jamii, na sasa wanalihitaji kombe la Mapinduzi ambalo linaweza likawapa confidence ya kuweza kupambania makombe mengine yaliyosalia ikiwemo NBC, FA pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunataraji kwenda kuiona, itakuwa ni mechi ngumu, mechi ambayo itakuwa na kila namna ya ufundi, lakini pia tunaweza tukaona mbinu za makocha wa pande zote mbili huenda zikaweza kutupa majibu sahihi kabisa ya nini ambacho tunataraji kwenda kukiona katika eneo la kiwanja. Ukiangalia katika upande wa Singida, utajiri wao wa washambuliaji, wana mtu anaitwa Rupia ambaye ameonekana ni mtu ambaye anaongoza safu ya ushambuliaji wa upande wa Singida kwa kuwa na idadi kubwa magoli. Amekuwa ni mzuri katika spidi, amekuwa ni mzuri pia katika kupiga, ana assist, anafunga. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba katika eneo hilo kuna uhatari mkubwa zaidi kwa Rupia. Lakini ikumbuke kuwa kuna Habibu Kiombo naye pia ameonekana katika michuano hii akiwa anahitaji zaidi kuweza kufanya makubwa, na ikumbuke kuwa Kiombo alikuwa ni mchezaji wa Simba msimu uliopita na sasa yupo kwa waajiri wapya. Kwa hiyo anapokuja kukutana na waajiri wake wa zamani lazima kuna kitu ambacho atahitaji kukionyesha. Katika mchezo wa mwisho anacheza mchezo mzuri kabisa dhidi ya Azam. Kiombo anakuja kuibuka kuwa man of the match, anafunga, ana assist. Na ukiangalia goli la kwanza ambalo Singida wanalipata dhidi ya Azam ni jitihada binafsi ambazo zilifanywa na Habib Kiombo, lakini vile vile hata ukiangalia goli la pili ambalo wanafunga Singida, unaona kabisa Habib Kiombo alikimbia kwa usahihi na alienda kusimama eneo sahihi, mpira unamkuta anafunga kwa kichwa kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa jinsi gani safu ya ushambuliaji wa Singida inaonyesha kuwa ina kiu ya kuweza kufanya jambo kubwa zaidi na kuweza kuleta changamoto kwa upande wa Simba Sports Club. Eneo la katikati Morris Chuku pamoja na Kagoma, unaona kabisa kwamba kuna kila hali ya kuweza kuangalia namna gani kutakuwa na bato, ambapo tunategemea kumuona Ngoma pamoja na Babacar Sarr endapo ataweza kuanza, basi Morris Chuku pamoja na Kagoma pale katikati huenda pakawaka zaidi, kwa sababu kila mmoja anamfahamu Kagoma the way alivyokuwa mchezaji ambaye yuko compact, anafika sana mwilini, ingawaje amekuwa hana maamuzi sahihi sana katika eneo la mwisho, lakini kwenye kufanya blocking amekuwa na msaada mkubwa zaidi. Na ukimwangalia mtu kama Abuya ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya dribbling kwa speed akitokea pembeni, na ana uwezo wa kuweza kufanya shooting akiwa nje ya 18. Kwa mfano kwenye mechi dhidi ya Azam alimanusura aweze kuwaandikia goli Singida, lakini mpira unapaa kwenye lango kwa sentimita chache, ambapo ukiangalia kwa staili hii kama atakuwa Simba wataachana na ile kasumba kuweza kuruhusu goli kila mechi, basi huenda ikawa ni salama yao. Lakini kama watacheza katika hali ya kutokuwa na maelewano mazuri katika eneo la nyuma, basi huenda likaja kuleta shida zaidi. Na ukiangalia eneo la golikipa la upande wa Singida, Ibrahim anaonekana ameshakuwa imara na ameimarika zaidi, ameongeza confidence, lakini pia ni golikipa ambaye amedhihirisha anastahili kuanza langoni na kumwacha Benedict Ahoure akiwa katika mbao ndefu, kwa sababu katika michezo ambayo ameicheza ameonyesha uwezo wa hali ya juu. Ukiangalia katika mechi dhidi ya Azam FC, kama usingekuwa uimara wake na umakini wake langoni, basi ingewezekana kuwa majibu ya tofauti na vile ambavyo alikosa kuyapata. Ameokoa nafasi za wazi zaidi ya tatu, na unaona kabisa kwamba kadiri michuano inavyozidi kuelekea mbele, ukomavu wake unazidi kuimarika. Na pia kitu ambacho naweza nikakisema hadharani kabisa, Beno Kakolanya huko alipo akirudi, basi ajue kazini kwake tayari kumeshakuwa na kazi, kwa afanye kazi ili kuweza kupata kazi katika kuwatumikia wana alizeti hawa Singida Fountain Gate, kwa sababu inaonekana Ibrahim sasa hivi ameshakuwa geti, tena geti la chuma. Kwa hiyo hilo jambo ambalo haliwezi kupingika hata kidogo.
Angalia upande wa namba 2 kwa sasa toka aondoke Jumaa Abduli Mnyamani pamoja na Paul Godfrey Boxer, tunaona Kijiri anakuja na kuweza kushika nafasi na kuweza kukaa kwa ukamilifu kabisa, huku Wadada pamoja na uzoefu wake aliokuwa nao wa kucheza pembeni anakuwa hana nafasi tena ya kuweza kucheza. Tunamwamini Kijiri, tunamwamini Gadiel Michael. Kijiri amekuwa ni mzuri zaidi kwenye kuzuia, amekuwa mzuri zaidi kwenye kupandisha, lakini nafikiri eneo moja tu ambalo mara nyingi sana watu wengi wamekuwa wakimpigia kelele katika final third, namna ya kuweza kuconvert pasi yake iweze kwenda kuzaa goli kwenye kufanya assist ambayo inakuwa na macho zaidi. Hilo ndo limekuwa ni eneo gumu kwake, au yeye mwenyewe kuweza kusababisha kuweza kufunga. Hapo pamekuwa na ugumu kidogo kwa upande wa Kijiri. Lakini all in all ni mchezaji ambaye unaona anachukua mpira katika mazingira mazuri, anasogea katika eneo la 18, anafanya dribbling ya maana, na anapokuja kukosea ni sehemu ya mwisho tu katika kutoa assist ili kuweza kusababisha kuwa goli. Lakini ukija kuwageukia upande wa Simba Sports Club, Ayubu Lakred ninamuona akiendelea kuaminika pale langoni, kwa maana ya kwamba ni golikipa ambaye amezidi kuwafanya kuwa salama. Ukiangalia mechi ya juzi dhidi ya Jamhuri, ilikuwa ni mechi ambayo kama ilikuwa imeelemea upande mmoja hivi, lakini majira ya dakika ya 80 tuliwaona Jamhuri walikuja kwa speed, walifanya splitting ya maana na waliweza kupiga mpira ambao ulikuwa hatari zaidi, na alifanya double save Ayubu Lakred na kuweza kuwafanya Simba kuweza kuwa imara. Hatuwezi kusema kuwa Simba kama wangefunga wangeweza kutoka, kwa maana kwamba wangeenda katika hatua ya penati, na penati siku zote zimekuwa hazina mwenyewe. Unaweza kukuta timu ambayo inaweza ikawa imeimarika zaidi uwanjani, lakini mwisho wa siku wanakwenda kwenye hatua za matuta na wanakwenda kupoteza mechi. Kwa hiyo tunaona kabisa Ayubu Lakred ataendelea kuaminika pamoja na Shomari Kapombe. Upande wa namba 3 Israel Patrick Mwenda, sina mashaka naye, anao uwezo mzuri wa kuweza kufanya blocking, ingawaje anapata ulemavu katika kumalizia katika eneo la mwisho. Hilo yote ni kwa sababu ya mguu ambao anautumia, uliozoeleka zaidi ni mguu wake wa kulia, lakini anatokea pembeni kutokea mguu wa kushoto. All in all tunaona anacheza vizuri. Shemalon Fondo pamoja na Kennedy Juma. Shemalon Fondo anatakiwa aongeze zaidi quick katika kufanya maamuzi, asiwe na delaying ambazo zinaweza zikasababisha kuwaleta zaidi washambuliaji katika eneo lake. Lakini all in all utulivu wake katika mguu, ball control aliyokuwa nayo inaweza kuwasaidia na kuweza kuwafanya kufika katika hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo ukiwaangalia kabisa unaona kabisa kwamba Shemalon Fondo anatakiwa aongeze quick, aongeze maamuzi ambayo yanaweza akaifanya Simba iweze kubaki kuwa salama. Ngoma anakwenda kuibuka kuwa mchezaji bora wa mashindano kwa mechi mbili katika mashindano ya aina moja. Hii yote inadhihirisha jinsi gani kwamba anaweza kuifanya muhimili wa timu kuweza kubaki kuwa salama, na nafikiri kwa kuongezeka kwa Babacar Sale ambaye huyu ni midfield ambayo ya kuweza kukaba inaweza kumwongezea changamoto zaidi. Unapoletewa mtu mwenye uwezo katika nafasi yako, inakupa challenge ya wewe kuweza kuongeza jitihada na juhudi. Jose Luis Miquissone naona ubora wake unazidi kuimarika. Amekuwa na namba nzuri sana katika michuano hii. Wepesi wake umezidi kuimarika, anafunga, ana assist na amekuwa msumbufu katika ngome ya timu pinzani. Kiukweli nataraji kwenda kumuona akiwa katika ubora wa hali ya juu, ambapo inatakiwa upande wa Singida Fountain Gate waweze kuwa makini kwa upande huo, akiwemo na Jean Baleke pamoja na Saido Ntibazonkiza. Hapo usije ukamdharau Onana, kwa maana kwamba kwa sasa Onana confidence yake imekuwa juu zaidi. Onana tunamwona ni Kibu Denis wa Robertinho kwa sasa, kwa maana toka afike kocha mpya Onana amekuwa ni mtu ambaye wa kuimbwa sana katika kikosi cha Simba na amekuwa akiweza kuleta mabadiliko makubwa sana katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo all in all tunakwenda kutegemea kuwa mchezo ambao utakuwa wenye nguvu, wenye kasi, lakini pia wenye mbinu zaidi. Mechi ya leo ninachoweza kuamini ni kwamba ni mechi ambayo itakuwa na idadi chache ya magoli, na mshindi wa mechi hii basi huenda ndo akawa bingwa wa mashindano haya ya Mapinduzi Cup kwa msimu huu wa mwaka 2024. Mind me, na uweze kunielewa katika hili kwamba mshindi atakayepatikana katika mechi hii Lazima atakuwa bingwa wa michuano hii ya Mapinduzi Cup, ingawaje haitakuwa nyepesi anapokutana na Mlandege, lakini ubora na uimara wa timu hizi ambazo zinakwenda kukutana siku ya leo, tunategemea kwenda kupata mchezo mzuri na kwenda kuipata timu ambayo itakwenda kuleta challenge nzuri sana katika hatua ya fainali. Basi hadi kufikia hapo, naomba tuweze kuishia hapo. Muda wote ulikuwa nami Steven Mapunda katika meza ya uchambuzi ndani ya mvuke wa kispoti katika Steam Sport. Hapa ndipo mahali ambapo tunakwenda kujuzana mambo mbalimbali ya kimichezo. Basi kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, naomba uweze kufanya hivyo, bonyeza hiyo neno subscribe, itakuja kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na utahabarika habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Katika meza ya uhariri utamkuta Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, asante sana. Tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa